Kama ambavyo tunafahamu, jana ilichezwa mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo fainali kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates pale katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na katika mchezo huo Simba akaibuka na ushindi wa goli 1-0 lililofungwa kwa mkwaju wa penalti na Shomari Kapombe kunako kipindi cha pili cha mchezo, mchezo ambao ulionyesha kuwa mgumu kwa pande zote mbili, Orlando pia nao wakijitahidi kuweza kutafuta nafasi lakini ikawa imeshindikana. Mwisho wa siku kwenye mchezo wa marejeano tarehe 24 ndo utaamua kama Simba atasonga mbele ama Orlando ndiye ambaye ataweza kusonga mbele. Sasa kile ambacho kinaendelea kujadiliwa siku ya leo ni kuhusiana na penalty ambayo waliipata Simba kwenye mchezo huo wa jana, na wengi wakiendelea kuidadavua na wengine wakisema ni penalty, wengine wakisema si penalty, na wengine wakihoji kuhusu matumizi ya VAR na kwamba kwa nini penalty haijatumika. Mwisho wa siku wengine wakipata jibu kwamba mwamuzi jicho lake liliona sahihi, hivyo hakuwa na utata, ndio maana akaamua kuweza kutundika uwe ni mkwaju wa penalty. Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii ameandika, ndo naamka, sio kwamba usingizi umeisha, hapana, nimeamka kuwasalimia ndugu zangu wa Simba, ila nimeamka nimekuta VAR za kibongo zinachambua penalti yetu. Tuambie tu nyie, endeleeni kuchambua, sisi tunasonga mbele na tumetanguliza mguu mmoja nusu fainali. Leo tunamalizia sherehe yetu ya ushindi, baada ya hapo tunaanza maandalizi ya mechi yetu ya marudiano. Hatuna muda na watu wasiokuwa na malengo. Hii sio Jumatatu ya Pasaka, ni Jumatatu ya Simba. Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, ameweza kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kama kutupa dongo fulani hivi kwa wale ambao wanaendelea kuhoji kuhusu penalti ambayo Simba waliipata siku ya jana kwenye mchezo huo ambao walicheza hapo jana. Mengi yanaendelea kuzungumzwa, unaweza ukatuandikia maoni yako hapo kama sehemu ya watu ambao wameshiriki nasi kwa ujumla na kwa aina yake, tuweze kutuambia, je, ila ilikuwa penalti ama sio penalti, na hiki ambacho amekisema Ahmed Ally ni sahihi, ni sawa ama sio sawa. Mimi ni Top Scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa taarifa ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.